Nam, shukran Zainab Aziz kwa habari za ulimwengu. Na sasa tugeukie ripoti ambazo tumekuandalia katika matangazo yetu ya mchana leo. Baadhi ya Waislamu duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj na tumekuandalia mengi kuhusu siku hii. Kwenye matangazo hayo utasikia pia kuhusu mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, lakini pia tutatazama mzozo unaovuma katika mitandao ya kijamii kati ya bilionea Elon Musk na rais wa Marekani Donald Trump. Kipi kinaendelea? Utayapata majibu katika matangazo haya. Naam, kumbuka tuko mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia YouTube na huko Facebook tuko live mubashara. Kwa hiyo unaweza kutuachia maoni yako huko na mimi nitayasoma kadiri muda utakavyokuwa unaniruhusu. Na tuanze uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu. Katika mji mtakatifu wa Maka, zaidi ya mahujaji milioni 1.6 leo wamekuwa wakitekeleza ibada ya mwisho katika hija ya mwaka huu ambayo ni kuchupa mawe kwenye nguzo tatu maarufu kama kupiga mawe shetani, huku Waislamu duniani kote wakiadhimisha sikukuu ya Eid al-Hajj. Na Hawa Bihoga ametuandalia taarifa kwa kina.
Mapema alfajiri, mahujaji walimiminika kwenye bonde la Mina, kilomita chache kutoka Maka, wakirusha mawe 7 kwenye kila moja ya kuta tatu zinazowakilisha majaribu ya shetani aliyemjaribu Nabii Ibrahimu alayhi salam kutomtii Mwenyezi Mungu. Mmoja wa mahujaji wa El Ahmed Abdul Kadir kutoka Misri alisema waliingia Mina na ndani ya dakika 5 tu wakamaliza ibada ya kupiga mawe kwenye Jamarat, akitaja zoezi hilo kuwa rahisi na lenye utulivu. Kwa mahujaji kama Hoakita kutoka Guinea, kushiriki ibada hiyo na kusherehekea Idi akiwa Maka ni jambo la kipekee. "Niliporusha mawe nilihisi faraja kubwa, nilijivunia sana," alisema. Hapo jana ibada ya hija ilifikia kilele chake kwa mahujaji kukusanyika kwenye mlima Arafat, mahali ambapo inasadikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hotuba yake ya mwisho. Katika msikiti wa Al-Namira, Sheikh Salih bin Humaid, imamu wa msikiti huo, alitoa hotuba maalum akiwahimiza mahujaji kuwaombea Wapalestina.
Tanzania karibu.
اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين.
Ee Mola, uwe pamoja na ndugu zetu huko Palestina. Ee Mola, wahurumie walio na njaa, walishe, wavalishe wasio na mavazi, wahifadhi waliokosa makazi, wape amani walioko katika hofu, na uwalinde dhidi ya maadui zao. Ee Mola, wape ushindi dhidi ya maadui zao na maadui zako kwa nguvu zako, ewe mwenye nguvu, ewe mwenye enzi.
قوتك وعزتك يا قوي يا عزيز.
Kwa mara nyingine, mamlaka za Saudi Arabia zimechukua tahadhari kali za kiafya na kiusalama kufuatia janga la joto la mwaka jana lililosababisha vifo vya zaidi ya mahujaji 1300. Mwaka huu idadi ya mahujaji imeshuka ikilinganishwa na miaka iliyopita, ikiwa ni ndogo zaidi katika miongo mitatu. Wakati ibada ya hija ikihitimishwa, sikukuu ya Eid al-Adha imeadhimishwa kwa hali tofauti sehemu mbalimbali duniani. Katika kanda ya Afrika Mashariki, maelfu ya waumini wamekusanyika katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya sala ya Eid. Nchini Kenya, waumini wa dini ya Kiislamu walijumuika katika viwanja vya shule ya msingi ya Kilimani na uwanja wa Tononoka mjini Mombasa na kwingineko, ambapo viongozi wa dini walitoa wito wa mshikamano na kusaidia wasiojiweza. Nchini Tanzania, swala rasmi inatarajiwa kuswaliwa hapo kesho, lakini baadhi waumini wameungana na jumuiya ya kimataifa na kuswali swala yao hii leo katika viwanja na misikiti mbalimbali. Nchini Uganda, mamia ya waumini wamekusanyika katika msikiti mkuu mjini Kampala wakiungana katika sala hiyo, wakiomboleza pia mateso yanayowakumba Waislamu wa Palestina. Katika miji yote hii, ujumbe umekuwa mmoja: amani, mshikamano na kujitolea kwa jamii.
Nam, shukran Hawa Bihoga, na mimi nasema Eid Mubarak kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu. Na sasa tuelekee huko Mashariki ya Kati. Israel leo imetahadharisha kwamba itaendelea kuishambulia Lebanon hadi pale kundi la wanamgambo wa Hezbollah litakapopokonywa silaha. Hii ni baada ya kushambulia kusini mwa Beirut katika kile ambacho viongozi wa Lebanon wanakiita ukiukwaji mkubwa wa makubaliano ya usitishaji mapigano ya mwezi Novemba. Jacob Safari ana mengi kuhusu taarifa hiyo na yale yaliyojitokeza katika mgogoro huo wa Mashariki ya Kati.
Israel jana ilitoa mwito kwa wakazi wa kusini mwa Beirut kuondoka katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa ngome ya wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran, na muda mfupi baadaye makundi ya watu yakalikimbia eneo hilo wakihofia maisha yao. Takriban saa moja baadaye kulirindima mashambulizi yaliyopelekea moshi mkubwa kufuka katika anga ya mji wa Beirut. Mashambulizi haya yamefanyika miezi 6 baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah. Katika taarifa, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema hakutokuwa na utulivu au amani Beirut bila usalama kwa taifa la Israel. Kwingineko, kundi moja litoalo misaada Gaza linaloungwa mkono na Marekani na Israel limesema leo kuwa vituo vyake vyote vya usambazaji misaada vimefungwa kwa muda usiojulikana. Kundi hilo la wakfu wa kiutu wa Gaza GHF limewataka raia wa Gaza kutokaribia chochote kati ya vituo vya misaada kwa ajili ya usalama wao kufuatia msururu wa mashambulizi ya risasi katika siku chache zilizopita. Kundi hilo ambalo wiki iliyopita lilianza kutoa misaada ya chakula kwa Wapalestina walio na njaa ndani ya ukanda wa Gaza limesema tarehe ya kufunguliwa kwa vituo hivyo itatangazwa baadaye. Hayo yakiarifiwa, Wapalestina wamekuwa na wakati mgumu kuadhimisha mojawapo ya sikukuu muhimu zaidi katika Uislamu, Idul Adha. Hii ni kutokana na hatua ya Israel kuzuia kuingia katika ukanda wa Gaza kwa shehena za nyama na vyakula vingine kwa kipindi cha miezi 3 sasa. Israel imechukua hatua hiyo kwa ajili ya kuwashinikiza wanamgambo wa Hamas kuwaachia mateka walio mikononi mwao kufuatia lile shambulizi la Oktoba 7. Kwa kawaida Waislamu huchinja kondoo au ng'ombe katika sikukuu hii na kuwapa maskini sehemu ya kile walichokichinja kama sadaka. Katika taarifa inayofungamana na mzozo huo, Marekani imewawekea vikwazo majaji 4 wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kutokana na waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walioutoa. Majaji hao 4 ambao wote ni wanawake sasa hawatokubaliwa kuingia Marekani na mali zozote wanazomiliki katika nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi duniani zitafungiwa. Hatua hizo aghalabu huchukuliwa dhidi ya waunda sera na wala si dhidi ya maafisa wa mahakama. Mara baada ya tangazo hilo la vikwazo kutolewa, Umoja wa Ulaya kupitia kwa mkuu wa Baraza la Ulaya Antonio Costa umesema kwamba unaiunga mkono mahakama ya ICC ukisema ni kiungo muhimu kwa haki ya kimataifa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini New York, Human Rights Watch, limetoa wito kwa mataifa mengine kupaza sauti na kuonyesha kujitegemea kwa mahakama ya ICC ambayo iliundwa mwaka 2002 ili kuwafungulia mashtaka watu wanaohusika na uhalifu mbaya zaidi duniani endapo nchi zenyewe haziwezi kufanya hivyo.
Ni Jacob Safari huyo na yanayojiri huko Mashariki ya Kati. Na sasa tugeukie taarifa nyingine. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema taifa lake liko tayari kuchukua nafasi kubwa zaidi ya uongozi katika mikataba ya biashara, wakati mazungumzo kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani yakiharakishwa ili kufikia makubaliano kabla ya Julai 9. Merz amekutana na rais wa Marekani Donald Trump na kuonya kuwa ongezeko la ushuru linaweza kuathiri vibaya uchumi wa Ujerumani, hasa sekta ya magari. Wakati huo huo, ameibua mjadala kuhusu ongezeko la chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ujerumani, akilitaja suala la uhamiaji kuwa mojawapo ya sababu zinazochochea hali hiyo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wake na Rais Donald Trump, Merz alisema walijadili kwa kina masuala ya biashara na ushuru pamoja na maeneo mengine ya ushirikiano. Aidha, alieleza kuwa mkutano huo ulikuwa wa mafanikio na pande zote mbili zimekubaliana kuimarisha ushirikiano wao katika masuala hayo muhimu. Merz alibainisha kuwa walijadili pia mchango wa viwanda vya magari vya Ujerumani vilivyoko Marekani na kusema atatuma maafisa wake kuendeleza majadiliano hayo kwa undani zaidi, akiongeza kuwa Ujerumani kama nchi inayoongoza kwa mauzo ya nje ina wajibu mkubwa katika sera za biashara za Umoja wa Ulaya.
Wir haben natürlich auch über Zölle und über Politik gesprochen.
Bila shaka tumeelezea pia suala la ushuru na sera ya biashara.
Wir haben dass es wirtschaftspolitische Handlungskooperation zwischen Weißen Haus und Kanzleramt gibt.
Tumekubaliana kwamba kutakuwa na ushirikiano wa karibu wa kiuchumi na sera ya biashara kati ya White House na ofisi ya kansela.
Wir haben diese Gespräche unser beider Personen benannt, die diese Gespräche unser beider Auftrag in Zukunft führen, werden noch weiter intensiviert als ohnehin.
Tayari tumeteua watu watakaoshughulikia mazungumzo haya kwa niaba yetu na kuyapa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Sie
Tunaliendeleza tena jambo hili na kuyaimarisha mazungumzo hayo.
haben diese Gespräche.
Rais Trump ameupa Umoja wa Ulaya na washirika wengine wa kibiashara muda wa hadi Julai 9 kufikia makubaliano, la sivyo Marekani itaanza kutoza ushuru mkubwa zaidi. Tayari EU inakumbwa na ushuru wa asilimia 50 kwenye bidhaa za chuma na alumini na asilimia 25 kwenye magari. Ikiwa hakuna makubaliano yatakayofikiwa, bidhaa nyingine zinaweza kutozwa ushuru wa hadi asilimia 50. Merz aliviambia vituo vya CNN na Fox News kwamba ushuru huo una athari kubwa kwa watengenezaji wa magari wa Ujerumani na kusisitiza kuwa sera za biashara huria na masoko ya wazi ndiyo njia bora ya kuhakikisha ustawi wa pamoja wa nchi hizo mbili. Alitoa mfano wa magari 400,000 yanayotengenezwa na makampuni ya Ujerumani nchini Marekani, idadi inayolingana na uzalishaji wa ndani ya Ujerumani, na baadhi ya magari hayo hurudishwa tena Ujerumani kama bidhaa za kuuza nje. Kwa upande mwingine, Merz alizungumzia changamoto za kuongezeka kwa chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ujerumani. Katika mahojiano na kituo cha Fox News, alisema uhamiaji mkubwa ulioshuhudiwa katika muongo mmoja uliopita umechangia kuibuka kwa kile alichokiita chuki iliyoingizwa kutoka nje. Kauli hiyo imezua mjadala mkali nchini Ujerumani, ambapo wakosoaji wanasema inawalenga Waislamu na wahamiaji, huku ikipuuza mizizi ya chuki hiyo ndani ya jamii pana ya Ujerumani. Takwimu zilizotolewa na shirika la RIAS wiki hii zinaonyesha ongezeko la asilimia 77 la visa vya chuki dhidi ya Wayahudi katika mwaka wa 2024 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kati ya visa 8627 vilivyoripotiwa, zaidi ya 5800 vilihusiana na mzozo wa Israeli, ambapo Wayahudi waishio Ujerumani walibebeshwa lawama kwa matendo ya serikali ya Israeli.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, kama ni kwanza unajiunga nasi, bado hujachelewa. Ni matangazo ya mchana ya idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn, na kumbuka tuko mubashara kupitia redio mbalimbali wa shirika na mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na YouTube. Tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitayasoma muda usiokuwa mrefu. Na sasa tugeukie ripoti nyingine. Uhusiano wa karibu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na bilionea Elon Musk sasa umeyumba vibaya baada ya mabishano yao makali kwenda hadharani kupitia mitandao ya kijamii. Mzozo huu unaoendelea unaweza kuathiri sio tu masuala ya kibiashara na siasa za ndani, bali pia mikataba ya serikali na miradi ya anga, huku Musk akitishia kuondoa huduma muhimu kwa shirika la anga la Marekani NASA. Kwa upande mwingine, mzozo huu wa kibinafsi huenda ukaathiri pia matarajio ya kisiasa ya Trump kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula hapo mwakani. Mwandishi wetu Silvanos Karemera na taarifa kamili.
Huenda ilitarajiwa kuwa ndivyo ingekuwa mwisho wake, bilionea wawili wakiendeleza mabishano makali kwenye mitandao ya kijamii, vidole vikishindana kwa kasi kwenye skrini za simu, huku mzozo wao ukichacha kila dakika. Lakini ingawa mwisho huu ulionekana kufahamika mapema, wengi walishangazwa na namna ulivyofikia kilele chake wiki hii baada ya miezi kadhaa ya ushirikiano wa karibu wa kisiasa kati ya Donald Trump na Elon Musk. Mahusiano yao yameporomoka ghafla. Mzozo huu ulianza pale Musk alipokosoa mpango wa serikali wa kupunguza ushuru na kuongeza matumizi, ambao ndio ulikuwa nguzo kuu ya ajenda ya Trump. Awali Rais Trump alichukulia jambo hilo kwa utulivu, lakini baadaye alionyesha wazi kutoridhishwa na mtazamo wa mshirika wake wa zamani. Hatimaye Musk alianzisha mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Trump, akidai alikengeuka ahadi zake kuhusu matumizi ya serikali na hata kushiriki wito wa kutaka rais huyo aondolewe madarakani. Katika mitaa ya San Francisco, wakazi walionekana kutoonyesha mshangao mkubwa kuhusu mzozo huu.
I think just with two very extreme, intense personalities, it was kind of inevitable that something was going to be the breaking point that kind of pushed them apart.
Nadhani kutokana na kuwa wote ni watu wenye misimamo mikali na ya kupenda kujionyesha, haikuwa ajabu kwamba kutakuwa na jambo litakalowatenganisha. Kwa hivyo sikushangazwa sana.
So I'm not entirely surprised.
Kwa upande wake, Trump hakukaa kimya. Kupitia mtandao wa Truth Social aliandika kuwa Musk alikuwa amezidi kuchosha na kwamba alimshauri aondoke katika serikali yake. Aliongeza kuwa bilionea huyo wa teknolojia amepoteza mwelekeo na alitishia kufutilia mbali mikataba ya serikali na kampuni za Musk kama njia ya kuokoa fedha za walipa kodi. Katika hatua isiyotarajiwa, Musk alijibu kupitia mtandao wake wa X kwamba kampuni ya SpaceX itaanza mara moja kuondoa matumizi ya chombo chake cha Dragon kinachotumika kubeba wanaanga na mizigo kwenda kwenye kituo cha anga cha kimataifa ISS. Ingawa haikubainika iwapo tishio hilo lilikuwa la dhati, hatua hiyo ingeweza kuwa pigo kubwa kwa NASA ambayo inategemea SpaceX kwa usafiri wa anga, ikiwemo mpango wa kurejesha wanaanga mwezini katika mwongo huu. Mzozo huu umejikita zaidi baada ya Musk kuondoka rasmi kwenye utawala wa Trump wiki iliyopita, huku ushawishi wake ukiwa tayari umepungua kufuatia mivutano ya mara kwa mara na mawaziri kuhusu makato kwenye bajeti ya wizara mbalimbali. Kwa Trump, Huu ni mzozo mkubwa wa kwanza na mshauri wa juu tangu aingie madarakani kwa awamu ya pili baada ya muhula wake wa kwanza kuandamwa na migogoro ya mara kwa mara na washirika wake.
Each of them thinks that their
Kila mmoja wao anaamini yeye ndiye zawadi kubwa kwa dunia. Haiwezekani kuwa na uhusiano wa muda mrefu kati ya watu wa aina hiyo.
relationship that would last.
Zaidi ya athari binafsi, mvutano huu unaweza kuathiri nafasi ya chama cha Republican kudhibiti bunge katika uchaguzi wa katikati ya muhula mwaka ujao. Mbali na mchango wake wa kifedha, Musk ana wafuasi wengi mtandaoni na alikuwa kiunganishi muhimu kati ya Trump, Silicon Valley na wafadhili wengine matajiri. Tayari Musk amesema atapunguza ushawishi na mchango wake wa kifedha katika siasa zijazo, hali inayowafanya wachambuzi kuonya kuwa mzozo huu unaweza kuathiri siasa za Trump kwa muda mrefu.
Nam, tuachane na mambo ya mzozo kati ya Elon Musk na Trump na tugeukie taarifa nyingine. Qatar imewasilisha rasimu ya pendekezo la amani kwa Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo ya upatanishi huko Doha, Qatar. Sasa pande hizo mbili zitashauriana na viongozi wao kabla ya kuanza tena mazungumzo. Mwandishi mwenzangu Bruce Amani na ripoti kamili.
Chanzo kimoja kimeliambia shirika la habari la AFP kuwa mazungumzo ya karibuni mjini Doha yalizingatia masuala ya msingi yaliyosababisha mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Wapiganaji wa M23 ambao kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaungwa mkono na Rwanda wamesonga mbele kwa haraka mashariki mwa Kongo tangu mwezi wa Januari. Wameiteka miji muhimu na maeneo makubwa katika mapigano yaliyosababisha vifo. Wameiteka miji muhimu na maeneo makubwa katika mapigano yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu. Qatar imeshirikiana na Marekani katika juhudi za kuutatua mgogoro nchini Kongo. Chanzo ambacho hakikutaka kutajwa jina kwa sababu ya unyeti wa suala hilo kimeelezea awamu ijayo ya mazungumzo kuwa muhimu, ambapo Kongo na M23 wanajiandaa kwa mazungumzo zaidi yatakayosimamiwa na Wakatari yakilenga kutatua tofauti zilizobaki. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti kuwa muungano wa AFC M23 umewaondoa wajumbe wake kwenye mazungumzo ya Doha bila kutoa taarifa rasmi. Hii imezusha uvumi kuhusu matokeo ya mazungumzo hayo. Tovuti ya kibinafsi ya Habari Kivu imeripoti kuwa ujumbe huo ulirejea Goma na mambo yaliyojadiliwa hayajawekwa wazi. Wachambuzi wamegawanyika kuhusu hilo, ambapo kuna wanaohisi kwamba makubaliano yanakaribia, huku wengine wakiona kujiondoa huko kuwa ishara ya mkwamo. Nayo tovuti ya habari ya Igihe nchini Rwanda inasema kujiondoa kimya kimya kwa muungano wa AFC M23 kwenye mazungumzo ya Doha kunaashiria kushindwa kwa mazungumzo. Rwanda ilisema mwezi Mei kuwa mkataba wa mwisho wa amani wa kumaliza mzozo huo utasainiwa katikati ya mwezi huu wa Juni mjini Washington. Qatar ilifanikiwa kuandaa mkutano mwezi Machi kati ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi na rais wa Rwanda Paul Kagame. Viongozi hao wawili walitoa wito wa kusitishwa mapigano baada ya mkutano huo. Mwezi Aprili, Kongo na M23 walitoa taarifa wakiahidi kufanyia kazi amani, ingawa vyanzo katika kambi zote mbili vilionyesha subira juu ya kasi ya mazungumzo ya Doha.